Baba la baba, ni aje mzee?
Naam. Shwari kiongozi.
Bwana, umependeza sana.
Hapa nimevunja kibubu.
Umevunja kibubu.
Yani kama una tukio la basi unaenda mahakamani kumwekea mtu dhamana leo.
Naona Mizengwe inatembea mpaka kwenye red carpet.
Ah, utafanyaje ndugu yangu?
Show yenu imekuwa ni kivutio kubwa sana kwa watu wengi sana na mnawavutia watu wengi. Siri ambayo iko ndani ya Mizengwe ni nini?
Ni kujitambua na kukubali kazi ambayo tunafanya.
Kipaji ambacho unacho tofauti na uchekeshaji ni nini? Ambacho watu hakijui. Kipaji kingine tofauti na uchekeshaji ambacho unacho watu hakijui.
Labda ufanya biashara. Sina kingine tofauti na hiko. Yaani nina sanaa na ufanya biashara basi.
Sanaa na mfanya biashara. Kikubwa sana ambacho naona kinaikwamisha sanaa ya filamu Tanzania ni nini?
Mtaji. Mtaji na miundombinu. Nadhani ni kubwa kwa sababu unaweza kuamua mtu ufanye kazi yako lakini mtaji huna, utafanyaje?
Nilitegemea nitakuta mko wote timu nzima ya Mizengwe. Mbona uko mwenyewe?
Wapo wenzangu, isipokuwa kwa sababu kila mtu anatumia gari yake. Kwa hiyo kila mtu ataingia kwa muda wake, lakini tupo wote.
Au unadhani nini kifanyike hasa kwa wasanii wa filamu Tanzania ili kuweza kukuza tasnia yao ya filamu na uigizaji?
Kujitahidi tu, kujitahidi, kujituma na kutengeneza kazi ambayo ilikuwa bora na kuangalia maadili, wasitoke nje ya maadili kwa sababu tunajishusha kutokana na mazingira maadili. Unajua, fanya kazi ambayo hata wewe utakaa na mkwe wako, familia yako, mwanao, hata ukiangalia wote mnajifunza kitu. Lakini sasa tukishaleta matabaka, huyu kafanya hivi au kaongea neno baya, hiyo ndio inafanya natushusha sisi kwenye sanaa yetu.
Kitu cha tofauti ambacho unategemea ukiingia ndani utakutana nacho labda ni kipi?
Yaani humu ndani?
Kitu cha tofauti sana ambacho unategemea kukikuta mle ndani.
Labda watu ndio kukuta ndani wote wamekufa labda.
Oh, unategemea labda watu wako ndani ukuta wamekufa ndio cha tofauti.
Ndio tofauti, lakini naamini sidhani kama ndani kuna tatizo lolote ambalo linaendelea.
Au vipi? Neno la mwisho kwa mashabiki zako?
Nawapenda sana mashabiki wangu wote wa kipindi cha Mizengwe. Naweza nikasema kwa Kiingereza I love you all.
Asante sana kwa time yako boss.
Nashukuru.